Wawili, si ndivyo?
Ndio.
Ndugu yako tutamueleza. Sawa?
Sawa.
Fredrick,
Ndio mtumishi.
kama wakati wa kuomba ni sasa. Sema ni sasa.
Ni sasa.
Sema ni sasa.
Ni sasa.
Kama ni wakati wa kuomba
Ni sasa.
ni sasa. Sawa? Ni sasa. Nikikwambia kwa habari ya miungu na ya asili unafahamu?
Miungu ya
Ya asili.
hapana.
Unafahamu?
Sawa.
La basi kirebo. Tafundisha siku moja ili unielewe vizuri. Sawa? Sawa na Fredrick.
Sawa mtumishi.
Fredrick, achana tu na habari ya ndugu yako. Una misumari alafu unaongeza misumari. Sawa?
Ni kweli mtumishi.
Una misumari alafu unafanyaje?
Bado misumari inaongezeka.
Bado misumari inafanyaje?
Inaongezeka.
Nadhani nikiongea hivyo umejua namaanisha nini.
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Maana una misumari alafu kwenye misumari hiyo unaongeza nini?
Bado naongeza misumari mingine.
Unaongeza nini?
Misumari mingine.
Unaongeza misumari.
Mingine.
Kwa kinachotokea nini?
Kinachotokea hapo ni maumivu makali.
Ni maumivu makali. Ndio kilichokutana nawe kwenye moyo wako au kilichokutana kwenye maisha yako. Sawa? Ndicho kilichofanyaje?
Nilichokutana mimi kwenye maisha yangu.
Unaweza ukaliwa uchumi, unaweza ukaliwa uchumi, unaweza ukaliwa familia yako. Unaweza ukaliwa kwa njia yoyote na adui. Sio kama unanielewa nikisema hivyo.
Nimekuelewa.
Wakati mwingine unaweza ukaletewa tatizo la kukuzubaisha. Pale Yesu akasema, kipofu wa mwongozi nani?
Rafiki yake
Maanake ni nini? Una madhabahu imekukamata. Alafu na huyu ana nini?
na madhabahu imemkamata.
Mkizichanganya
Ilikuwa ni kuangamia.
maanake mkizichanganya mnafanyaje?
Maangamia.
Unaangamia. Halo? Amen.
Halo.
Amen. Niambie, watoto wako wapi?
Watoto wa wawili wako kwa Bwana. Mmoja alikuwa yuko shuleni na mwingine yuko Dar es Salaam.
Kuna mtu naona jina lake, kuna mtu, kuna herufi A ninaiona. E. Naona herufi A, sio A.
Neema takuwa ni mtoto wangu, mtoto wangu.
Inaanza ni mtoto wako. Iko wapi?
Ili Neema yuko Kibosho.
Mara ya mwisho kuwasiliana anafanya nini Kibosho?
Yuko kwa Bwana yeye.
Umewasiliana naye lini?
Nina muda kidogo.
Una muda kidogo.
Nina muda mrefu kidogo. Tangu mwezi wa, kama sijakosea ni mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Fanya naye mawasiliano. Sawa? Sawa?
Sawa.
Maana yake nimeona herufi A. Kwa mimi tunajuana?
Hapa.
Tumeonana mara ya kwanza lini? Sasa hivi hapa.
Leo. Leo.
Haujawahi kusikia hata sauti yangu na unasikia hapa.
Leo.
Si leo? Tungekuwa tunaonana ungesema nimeanza kujua herufi za watoto wako au unajua majina ya watoto wako. Maana ninaona. Sawa? Wasiliana naye. Kuna vitu vile. Huenda mambo yake akawa mabaya kwenye ndoa yake au yeye akapotea. Nini?
Nishikwa na mshangao.
Umeshika na mshangao? Kwa nini?
Vile nani ndoa yake kuharibika au akapotea
Kwa kuna vitu hivyo.
viwili.
Ndio nakwambia ufanyaje?
Niwasiliana naye.
Mungu anapoonyesha kitu anaonyesha kitu kwa sababu kuna tatizo. Sio, umenielewa?
Ndio.
Mungu anafanyaje? Mungu anapoonyesha kitu. Mimi afu kawaida mimi nimezoea kuongea nikiwa nacheka. Kwa hiyo usishangae kwa sababu mbona yeye anaongea anacheka. Eti si mmenizoea nikicheka?
Si mmenizoea? Yani hivyo nimezoea. Maanake nikiwa nakupa unabii alafu mimi ninalia utalia kama alivyolia yule mama kule nyuma. Si kweli? Kwa hiyo kuna vita kubwa sana. Omba, wasiliana wewe mtoto wako huyo. Herufi E. Wasiliana naye. Na
Wako wawili wanakuwa na wameanza na herufi hizo. Kuna huyo, kuna mwingine anaitwa Eva,
Eva iko wapi?
yuko Dar es Salaam.
Mimi naongea huyo ili. Huyo wa ndoa. Sawa?